Naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Ndugu yangu bwana, unaendeleaje kwanza?
Mimi niko
Mhm.
mimi nipo vizuri kabisa,
Ndiyo, uko salama kabisa.
niko salama tu, ila mifumo tu ya Kibabiloni ndo hivyo, inaleta shida.
Inaleta shida hii mifumo ya inatubana mpaka sisi huku.
Eh,
Ah, kweli tumepigwa pini. Ndio maana basi pengine watu wengine wameamua tu kuingia vitani, wameamua tu kwamba sasa acha tu kama mbaya na iwe mbaya, acha tuingie tu vitani, hakuna namna, kwa sababu hii mifumo ya Kibabiloni hii na maisha magumu kwa wanadamu ni inambana kila mtu, yaani sio tu Irani peke yake, yaani inambana kila mtu, sio wala Urusi peke yake, inatubana mpaka sisi huku tuliko, mifumo hii ya kishetani.
ndiyo. Mm. Eh. Mhm. Mhm. Ndo hapo. Yeah.
Ndo mambo yale yale kwamba Mungu aliamua tu kwamba aliona kwamba wale ndo taifa teule, kwamba wao ndo taifa la Mungu.
Mhm. Eh.
Sasa sisi wengine ni mataifa ya nani? Kwa hiyo mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe, tumezungumza katika kuzungumza mengi katika mengineyo.
Eh.
Mwanzoni kabisa tulizungumza ya kwamba ya kuku yake manyoya, lakini ya Urusi na Ukraini ni makombora na mabomu.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa hivi mambo yamebadilika ya kwamba Volodymyr Zelensky naye amelalamika ya kulalamika katika ya kwake.
Eh.
Amesema ya kwamba ulinzi ambao mmempa Israeli, yaani kile ambacho mlikifanya kwa Israeli muje mkifanye na huku kwangu mimi.
Mm. Aha.
Zelensky huyo amezungumza ya moyoni.
Eh.
Huyo ni Zelensky, Myahudi wa michongo michongo. Amesema kwamba ulinzi ambao mlimfanyia ndugu yangu Israeli tarehe 13, mkasimama naye, mkatumia bilioni 1 na milioni 300 kuzuia madude kutoka kwa Waajemi hawa, wazee wa kazi hawa.
Mm.
Basi huo ulinzi na ndo mtaka muufanye na huku kwangu. Sasa anasahau kwamba ule ulinzi ni gharama, ule ulinzi.
Mm.
Sasa utailinda Ukraine kwa ulinzi, utailinda Ukraine kwa ulinzi namna ile kila siku. Maana mwalimu kwamba kumbuka Ukraine yeye anapigwa kila siku.
Aha. Eh.
Yaani kila siku utatumia bilioni ngapi? Maana pale kila pale jamaa kazi bilioni 1 inatumika pale.
Mhm.
Anasema huu ulinzi yani nataka na mimi mnilinde hivyo jamani.
Mm.
Kwani mimi na shida gani? Zelensky amepata kulalamika ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe.
Mm.
Kwa hiyo sasa, lakini sijui kama amemsikiliza, sijui kama amemuelewa ama hawajamuelewa, lakini hivyo ndivyo ambavyo Zelensky ametoa yake ya moyoni kulalamika, amelalama tuseme kifupi.
Mm. Mhm.
Sasa ukiachia yote hayo, Urusi ameendelea kupeleka moto kule Ukraine na Ukraine ameendelea kupambana katika ya kwake na yeye.
Mm.
Lakini taarifa ambazo tulikuwa tumezisikia hapo mwanzo, baada ya taarifa kuja kwa wingi, yani kila kona, nenda CNN, nenda BBC, nenda Al Jazeera, nenda wapi, vyombo vyote vikubwa, mashirika ya habari yote makubwa haya yaliripoti habari
Mhm.
inayofanana ya kwamba asilimia 99 ya makombora na madude ambayo yalitumwa na Wahajemi hawa yalipanguliwa. Yalipanguliwa.
Mhm.
Kwa hiyo hakukuwa na madhara makubwa sana. Madhara ambayo yalionekana ni madhara madogo sana, tofauti na vile wetu wengi walivyokuwa wametazama. Taarifa hizi Mwakilembe zimeonekana kutokuwa nzuri sana, zimeonekana kutokuwafurahisha baadhi ya watu, zimeonekana kuwafurahisha tu wale watu ambao wana mapenzi mema na Israeli.
Mm.
Wale watu ambao wanaipenda Israeli, wanaiombea Israeli, wanaihusudu Israeli, wanataka Israeli yenyewe inashindaga tu vita isipigwe.
Mm.
Yani wao wanataka Israeli iendelee kufanya kile ambacho inakifanya.
Mm.
Watu ambao wanaipenda Israeli walifurahi sana kwamba ndio ni kweli Israeli haipigiki, hiyo nchi imeshindikana, hiyo nchi inalindwa na Mungu. Ndugu yangu Malioja kuna siku aliniambia kwamba Israeli hajawahi kushindwaga vita. Cha kwanza, wote ambao walitaka kuifuta Israeli walishafutika wao.
Mm. Mm.
Alirudi enzi za Babylon. Babylon wataka kuifuta Israeli.
Mm.
Wa Babylon wao miaka hiyo miaka 2000 wa Babylon wataka kuifuta Israeli. Sawa? Lakini mwisho wa siku Babylon iko wapi Mwakilembe? Ipo au haipo?
Babylon ipo bado.
Ipo bado, mifumo ile ndo ipo.
Ndio maana
Mifumo, lakini ile Babylon yenyewe, ile Mesopotamia kipindi kile yenyewe ile ile ya kina Nebukadnezar, ya kina Nabopolassar, ya kina Nabopolassar, ya kina Hammurabi, Belshazzar, si ndio?
haipo. Mm.
Ile haipo ile.
Mm. Mhm.
Sasa Mwalimu Mwakilembe, ni kwamba watu wengi wakasema kwamba taarifa hizo ni za uongo, sio kweli.
Mhm.
Scott Ritter, mchambuzi ambaye wengi wanamfuatilia, Scott Ritter akasema hapana, kuna mabomu pale yaliingia, kwamba walimzuga, yani Israeli alikuwa amezugwa,
Mm. Ah. Eh.
hivi, yani alivyozugwa, zikatumwa zile drones za kutosha, afu akatuma na mabomu mengine ya uongo uongo, afu zikatumwa zile surface to surface missiles, umeona, ikaenda ikashambulia, ikafika paka kwenye kambi, yani sehemu husika pale ambayo itakiwa aende, amefika pale pale na ameshambulia.
Mm. Mhm.
Tulisikia taarifa za mwanzo kama ni kambi moja tu ambayo ilikuwa imepigwa, kambi moja tu ambayo ilikuwa imepigwa, kumbe ni uongo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kumbe Mwakilembe watu wamedanganywa au tumedanganyika au lakini ni kawaida ya vyombo vya magharibi kwamba wao ndo wanaamua kipi dunia ifahamu, kipi dunia isikie.
Eh. Aha.
Sio mimi Mpoki Buyah Mwakamina Mwandagasya au na Mwakilembe, hapana.
Eh.
Media kubwa hizo ambazo zimekuwa zikitumika muda mrefu kusambaza propaganda za magharibi ndo wanaamua kipi dunia isikie kwanza, na hawezi kuruhusu taarifa nyingine yoyote ile kuhusu wao, huwa wanaficha.
Mm.
Kwa taarifa ambazo zimetoka pap siku ya kwanza ni kwamba 99%, yani asubuhi yake, usiku wake makombora yamepigwa, asubuhi yake tukaambiwa 99%.
Mm.
99% unaelekea kwenye ukamilifu. Huo ni ukamilifu
Kuwa hawajazungumza. Mhm.
kwamba hakuna kilichofanyika, kwamba ni uongo, kwamba hakuna kilichofanyika, 99%.
Mm.
Ai mwalimu, hii ni kama ile 6 days war ile.
Mm.
Hii ni hatari Mwakilembe.
Mm.
Kwa hiyo sasa dunia ndivyo, taarifa za kwanza ambazo tumezipokea ni hizo, kwamba Israeli hajaathirika pakubwa, hakuna madhara makubwa ambayo kapata, makombora mengi yamefanywa yamezuiliwa na wametumia bilioni 1.3 kuzuia, lakini huku Iran ametumia dola za Kimarekani milioni 20.
Eh. Eh. Mm.
Ametumia milioni 20 dola za Kimarekani kwa kile alichokifanya, lakini Marekani mwenyewe katumia bilioni 1.3 kuzuia hiyo mvua ya makombora.
Dola za Kimarekani. Aha.
Mwalimu, umeelewa hapo?
Haya, nimekuelewa.
Kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba taarifa hizi hazijathibitishwa, taarifa hizi hazijatangazwa na chombo chochote cha kimagharibi.
Mm.
Hata Al Jazeera wenyewe hajatangaza.
Eh.
Al Jazeera hajatangaza. Taarifa hizi zimetoka kwenye vyombo vya kwao, kwenye local media, local news kutoka Mashariki ya Kati, Uturuki huko, huko Beiruti, nenda huko Irani, huko Baghdad, nenda wapi.
Mm.
Taarifa hizi zimetoka kwenye vyombo vyao, yale mataifa ya pale ambayo ni majirani wa Myahudi pale katikati, ndo wametoa hizi taarifa
Mhm.
ya kwamba wamekufa wanajeshi 40
Waisraeli.
wa Israeli.
Mhm.
40 wamekufa Mwakilembe. Na wamejeruhiwa pia wanajeshi 18 na zimepigwa kambi 4
Eh. Aha, sio moja.
ndani ya Israeli, kambi 4 zimepigwa na uharibifu mkubwa umeshatokea, mkubwa mkubwa tu, umeona?
Aha.
Kwa sababu kama kweli angekuwa hajapigwa, kama kweli ungekuwa uharibifu hujatokea, kwa nini sasa wanasema wanalipa visasi?
Mm. Aha. Unalipa kisasi cha nini?
Kwa nini kama wewe umezuia kwa 99% umezuia makombora, unakwenda kulipa kisasi cha nini?
Mm. Mm.
Cha nini kisasi Mwakilembe?
Ah,
Cha nini? Kwa hiyo sasa hizi taarifa zimekuja kwamba amekufa wanajeshi 40 na wengine 18 wamejeruhiwa, na mifumo ya ulinzi mingine ilishambuliwa na pia ilizugwa.
okay. Ah.
Yaani Iran alikuwa amewazidi akili kwamba hawa watu hivi, wakatanguliza kwanza makombora ya kawaida, zikaenda drones nyingi angani, makombora ya kawaida, afu zikaenda zile missiles sasa, cruise zenyewe zile cruise missiles zikaambamba.
Ah. Mm.
Kwa hiyo kwamba wamekufa. Sasa taarifa hizi Mwakilembe hajathibitika mahala popote pale.
Sasa nani atazithibitisha wakati vyombo vyao hivyo vya magharibi hawawezi wakatumia kuonyesha udhaifu ambao umeonekana huko? Nani wa kuthibitisha hizo taarifa?
Hapo sasa.
Mm.
Na Al Jazeera juzi juzi hapa, si unakumbuka waliambiwa kule kuwa watafungiwa sijui kitu kama hicho.
Serikali ya bunge la Israel lilipitisha kwamba wataifungia Al Jazeera.
Yes, sasa unafikiri wao hawaogopi kufungiwa kuwa na wao watoe ukweli wa mambo wakati wameambiwa? Kwa sababu mimi nimepata taarifa kuwa madhara yametokea na watu wamerekodi hizo video, lakini serikali yao imewaambia ni marufuku hizo video kuzisambaza mitandaoni. Kwa ndio maana ikabidi pia waendeleze kule Gaza, kiendelee kipigo kule, yani kuwazuga, yani kuwaonyesha kuwa hakuna chochote kimetokea. Yani si unajuaga ile ulikuwa unaniambia jana, unapokuwa dhaifu onyesha una nguvu, na unapokuwa na nguvu onyesha we ni dhaifu. Kwa ndicho hicho kama Myahudi anachokitumia.
Kwa hiyo Mwakilembe, taarifa ndo ambazo zimekuja ndo hizo. Sasa bado taarifa hizi hazijathibitika popote pale. Ni kama vile kipindi kile juu ya baada ya Kasim Suleiman kuuawa, Irani ilijibu mapigo kushambulia kambi za Marekani kadhaa, na tukaambiwa uharibifu ni mdogo, lakini ilifika sehemu kuma wanajeshi karibia 300 waliathiriwa na wengine kupoteza kumbukumbu na wakabebwa wakahamishiwa kwenda kwenye kambi zingine kwa mfano Ujerumani kwa ajili ya kupata matibabu kamili, lakini taarifa zile hazikutangazwa moja kwa moja duniani. Kwa hiyo vyombo hivi ni vya kwao na ndo wanachuja taarifa, wana local news wao na international news wao, wanachagua taarifa zipi ambazo zinawafaa nyie kuzisikia. Sio kila kitu wanaiambia dunia, kwa sababu wanaangalia taarifa, je, hii ina maslahi kwao, hii taarifa itaharibu dunia. Yani wanachuja taarifa, wanafanya monitoring on their mass media. Umeona, wana filter ya kuchuja taarifa zipi ziwaendee walimwengu na zipi wabaki nazo kwa faida yao wao wenyewe. Kwa taarifa hizi ambazo nimesema hapa kwamba watu 40 wa jeshi wamekufa na wengine 18 kujeruhiwa na kambi 4 za kijeshi kuharibiwa vibaya, na zimeanza kufanyiwa ukarabati vinavyozungumza ni taarifa ambazo hazijatangazwa kwenye vyombo vya habari vya kimataifa, hazijatangazwa kabisa, kwa sababu vyombo vya habari vya kimataifa vingi, shareholder mkubwa wa vyombo hivyo ni BlackRock, na BlackRock iko chini ya bwana mmoja anaitwa Larry Fink, na Larry Fink ni Myahudi huyu, ni Myahudi kabisa, ndio mwenyekiti wa kampuni kubwa ya uwekezaji duniani kuliko kampuni yote duniani ambayo tunazungumzia BlackRock. Kwa hiyo streaming yoyote ile, mawasiliano yote yale, yani kitu chochote kile, wao ndo wanafanya monitoring. Kwa hiyo wanaamua kipi kitoke na kipi kisitoke, na wanajua kabisa dunia nzima inasikiliza Al Jazeera, inasikiliza BBC, inasikiliza CNN, Fox News, Reuters, asilimia kubwa dunia nzima, Deutsche Welle, asilimia kubwa dunia nzima ndo watu wanaangalia hivyo hivyo, na vyombo ambavyo vinasikilizwa sana, ila kwa watu ambao hawajitambua wasikilizi. Kwa taarifa ambazo zinatoka huko ndizo taarifa ambazo watu wanaziamini kwanza kuliko taarifa nyingine yoyote ile. Kwa hiyo taarifa ambazo tumepata ambazo za chini kwa chini ambazo haijathibitika bado, na maana ili ithibitike inabidi wathibitishe wao, lakini kama wao hawajathibitisha ni uongo, si umeelewa? Sasa wakuthibitisha ni nani? Sasa hamna kuthibitisha Mwakilembe. Kwa hiyo inabaki hivyo kwamba wamesema kwamba madhara yametokea makubwa, wanajeshi wameuawa, lakini taarifa hizi ni za kusadikika tuseme, kwa sababu bado